Sana. Nimekuitisha hapa kukueleza kweli, yule kijana sikujua kama mnaweza kuniletea kijana wa hivi venye ananifanyia vinaniumiza roho. Siku tatu arudi nyumbani, sijui yuko wapi. Kwa kweli sikujua kama mnaweza kuniletea kijana wa hivyo kweli. Mbona tabia zake zinaanza kubadilika, ameanza kuwa mtu mbaya, ananiumiza sana. Niliwaamini, niliamini maneno yenu, nilijua ni mtu mzuri, atakuja kunipa mambo mazuri, lakini anazidi kuniumiza. Kama hivi siku tatu hakuji nyumbani, sijui yuko wapi, na nikimpigia simu hapokei.
Siku tatu.
Siku 3 harudi.
Shumi, naomba kwanza tengua kauli. Kosoa kauli zako kabisa. Kwanza kusema eti kijana si kijana, mimi nilikuwa sijakuelewa kwa juu. Nilikuwa sijui kwa sababu mume wako.
Kwa sasa kumuita mume wangu inakuwa ngumu, sababu ananiumiza sana,
Kukuumiza maana ndio haitu mume tena.
ananichosha akili.
Anyway, tuache hivyo. Unasema sisi tumekuletea. Tumekuletea wapi?
Si ndio mliniletea?
Tumekuletea sisi, tumekuletea. Wewe umependa mwenyewe, wewe umependa mwenyewe mwanaume umeona moyo kwa kutoka ukampenda mwenyewe. Sisi tumekuletea wapi?
Kwa sasa
Mlipokutana sisi tumekuletea. Hapo usitaki kuweka lawama sehemu ambapo si sahihi. Si nafasi sahihi kabisa. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, Shumi, kumbuka. Kumbuka, kumbuka, kumbuka uliyoyafanya kabla ya kuolewa na huyu. Kumbuka kijana Aimani, narudia tena. Kumbuka ahadi uliyompa Aimani. Kumbuka ulimpa ahadi kwa mkono wako mwenyewe. Mlipendana. Sawa? Ulimwona huyu waiti mapesa sijui nini, ukajishaua mapesa na mapenzi. Hauwezi ukachagua mapesa nani, umaskini na mapenzi, lazima uchukue pesa na mapenzi. Sasa hiyo pesa na mapenzi mwenzangu, leo inakuwa kilio. Leo inakuwa tunalaumu sisi. Hii ni adhabu. Mimi nachukulia kama hii ni adhabu. Kwa sababu yule kijana alikuwa analia sana. Amelia sana na imani hadi kwa sasa bado angalia ananung'unika katika kifua chake. Umemkataa vibaya Shumi. Lazima upate tu adhabu. Umeona vizuri?
nakuomba
Hakuna kinachojipeleka chenyewe katika hii dunia ya Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Ukimfanyia mwenzako khiana utafanyiwa khiana. Ukidhulumu utadhulumiwa. Sawa bwana? Wewe ulimdhulumu mwenzako nani? Aimani. Utanisamehe kuzungumzia Aimani leo wakati uko mke wa mtu. Na kukumbusha tu kwamba kumbuka chimbuko. Unaweza kulaumu hii haya na kadhalika, kumbe wewe ndio sababu. Maana haya ni mavuno ya kile ulichokipanda. Ndio inaitwa hiyo.
Nakuomba ongea na rafiki yako. Nataka kujua kama bado ningali mke au ndo basi.
Mimi kuongea naye nitaongea naye. Na tena usifikiri mimi kwa kweli kwamba mimi namsupport. Nasikitika kiukweli. Mimi nilikuwa sijui kama naweza kufanya kitu kama hicho. Mimi mwenyewe si nikaruhusu kitu kama hichi. Unasikia bwana? Siwezi nikafurahi kitu kama hichi kwa sababu pamoja na yote hawezi kufanya kwa kutengeneza siku 3 zote wewe hujui yuko wapi. Haiwezekani. Hii si haki ya kutendea. Pamoja na kuwa wewe uko katika kichapo chako. Sasa pokea kichapo sawa sawa, mfinyo sawa sawa, kwa sababu uliyapanda mwenyewe.
Mimi haya ya Bwana Jailani mimi nitamtafuta, nitaongea naye. Lakini wewe unatakiwa kufanya istighfar nyingi sana, kumlilia Mola wako kabla ya kulilia viumbe. Mlilie Mola wako kwanza. Haya yawe mafunzo kwa wabinti wote, kwa wanawake wote ambao wanawasalitiana watu au wanaume wanawasaliti wenzao kwa matamaa. Hii ni adhabu na lazima mimi nilikuwa tushaishia tu kama haya lazima tu yatakuja kutokea. Ila kwa sababu tulaumu sisi kwamba sisi tumekuletea, hatujakuletea. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hatujakuletea sisi mwanaume. Ulimpenda peke yako. Umesema roho yako ikakimbia kimbia puta tu ukaulizwa umempenda kweli? Umempenda umeridhika Kwenye ndoa ukaulizwa umekubali mwenyewe. Sisi tulikulazimisha. Azma rafiki yako alikulazimisha. Sasa lia na moyo wako, lia na Mola wako, hapana kulia na binadamu. Ni hayo tu. Ha, jamaa unampigia simu unasema simu haipokei.
Ninapiga namba yako.
Hili ni tatizo lingine. Basi acha mimi nitalifanyia kazi, nitamtafuta, nataka nimsake nijue leo kama yuko wapi, nimtafute, niongelee nisikie vipi. Lakini nenda kumsali, mlilie Mola wako sana. Fanya istighfar sana. Kinyume chake pale pa kutoa mabaya zaidi ya haya. Unaondoka zangu.
Asante sana Judy.
Haya.
Jailani. Mbona umeanza tabia mbaya, umeanza tabia mbovu. Sikutegemea kama unaweza kuwa hivi. Atanitambua siku tatu hakuja nyumbani. Akuje kwanza nimuulize. Atanitambua siku ya leo. Abibi hivi sijui ananichukuliaje. Mbona hata hafiki? Nasikia visirani. Mbona hafiki? Mbona hafiki tena? Unizala hata salamu. Siku tatu uko wapi? Sijui unanichukulia aje. Hivi mimi nimegeuka malaya? Mbona unishiki kama mke wako? Siku tatu ulikuwa wapi? Unaniona kama hawara eh?
Ah,
Ushanichoka? Ulikuwa wapi siku tatu zote na kusubiria ukuje?
wewe unaniuliza kama nani? Unaniuliza kama nani?
Nakuuliza kama mume wangu ulikuwa wapi siku tatu zote?
Kwanza hiki kitu ambacho kinanuka mwa hii nyumba ni nini? Eh?
Usianze kujihinguza. Nyumba safi nimekoropa, nimetia udi.
Nini kiko hapa mwa hii nyumba? Eh?
Au najinukia mwenyewe? Nyumba nimesafisha.
Nyumba nasikia inatoa harufu ama ni panya iko humu ndani umeleta hapa?
Jichunguze kama ujinukii, siku tatu wako hapo na wazani.
Eh? Unajua mimi sipendi vitu vya takataka.
Nyumba ni safi, nimekoropa.
Nyumba inakuwa kama vile takataka kabisa.
Kila kitu kiko sawa.
Ah, sasa.
Tizama, chunguza vizuri uone nyumba yako tunafanana.
Nyumba yangu hivi? Hapana.
Wewe uchafu.
Eh?
Na hapana vitu gani?
Hapo ni kuona zilalia ufanyi usafi hapa au deki.
Hapana vitu gani?
Eh? Hii nyumba inabidi uifanyie.
Kwani nitaacha kulala? Unaweza utanikosesha amani mpaka niache kulala? Siku tatu siwezi kujua.
Ndio maana sasa nyumba kaiacha hivi hivi.
Nyumba ni safi, labda unajinukia mwenyewe.
Eh?
Waza kwenye unatoka ndio ujue.
Mimi sipendi hivi vitu kabisa.
Utajijua.
Sipendi kabisa.
Upende usipende, sasa ndio yamepita, lakini nyumba ni safi.
Eh? Mimi sitaendelea kuishi mwa nyumba ambayo inatoa harufu kama hivi. Haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Unataka kukwepa mada eh?
Eh?
Unataka kukwepa mada. Mada ni unatoka wapi, ulikuwa wapi siku tatu zote.
Wewe hausikii ama umevisikia tu afu kapuuzia, eh?
Usitake kunipoteza, usitake kunipoteza.
Eh?
Sisikii harufu na kusikiliza tu wewe. Siku tatu uko wapi?
Ah, nyumba ya namna hii mi hapana kabisa, siiwezi. Siiwezi kabisa.
Oh, nakushanga. Mbona unaambia ulikuwa wapi?
Eh? Mwanamke gani sasa unakubali nyumba iwe hivi?
Mwanamke.
Eh, imegeuka takataka kweli.
Hivi nikuulize.
Eh, kumbuka hapa ni mjini. Eh?
Tumeongelea kuhusu uchafu, tunaongelea kuhusu siku ulikuwa wapi?
Kwanza nifuatilie kwa sababu hapa sikuelewi kabisa. Eh? Mwanamke inabidi sasa afanye usafi, nyumba inukie vizuri. Haiwezekani, siwezi kukubali kabisa nyumba iwe hivi. Hata mtaki nitembelea mi. Eh? Natoka Amerika lakini nakuta nyumba yangu iko hivi.
Amerika siku tatu.
Pumbavu wewe.
Sijui hata kimekuwa kina shisha. Kinaume siku tatu tena kimekuwa muhawara zake. Kinakera.
Mzee Saidi, karibu.
Asante sana mzee Amran.
Karibu bwana.
Vipi? Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jua uko salama.
Basi mimi kila siku ni salama.
Kwa kweli mzee, nimekuja hapa sio kwa kheri bali kwa shari.
Kwa shari ya nini?
Kwa shari. Usitoni macho kama vile ndege ilifia maji.
Si maneno haya usubuhi.
Sio maneno. Mzee mbaya sana. Mtu ashakuona ubusara wako na upara wako, alafu una akili, kumbe wewe mzee kabisa fefe.
Fefe kipi?
Wewe mzee mtu mbaya sana. Manake hivi unaua jina la wazee mtaani. Sababu tamaa zako mbaya.
Tamaa mimi nimetongoza mwanamke.
Kweli unajua kwamba binti wako wewe alikuwa na ahadi na Aiman. Miezi 6 kabisa masomo waoane, lakini wewe binti wako utawaka hata mjini. Mzee nilikwambia mzee, nilikwambia mjini kule mzee, nilikwambia mzee. Alafu mtu ashakuona una busara na una ubusara, kumbe upara wako kabisa fefe.
Sasa umekuja kwa matusi au umekuja kuuliza pesa?
Soko matusi bimana hivi hizi habari zinazagaa mji mzima. Na unajua kama yule Aimani amekula shamba lake yeye, babake alimpa urithi, yeye akakula shamba yake ya milioni na zaidi, aliuzisha labda akulipe wewe, akauzisha ili wewe usipate aibu mtaani kama vile baba mkwe wake. Na hivi binti naongea na wewe ashaolewa. Na taarifa yako sasa mzee wangu, taarifa yako wewe, taarifa yako sasa uko unajua. Mimi nishaenda kuonana na muhusika ambaye alimuoa binti wako. Anasema kwamba pesa zote amekutumia mzee, kumbe hauna ubusara mzee wangu.
La, mbona anakudanganya?
La nini? Wewe ndio maana, wewe ndio hivyo ndio maana la. Mzee kabisa hauna uungwana mzee.
Pesa alinitumia.
Ona macho, mtu anaona uungwana ndevu zeupe kumbe fefe.
Wewe tulia, usijishaue sana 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 sana, unasema sana juu ya pesa, juu ya nini? Sema madogo tu yanatosha.
Mpaka unamsumbua Imani ndugu na mtu wake rafiki yake, wanapanda teremka, wanapiga kafu kafu. Mzee, kwa kweli
Sasa walienda kavukavu, maanake wenyewe haoni jinsi nimesha.
huwa ukila amana ya mtu huwa haidumu mzee wangu. Tambua hili. So mimi nasema Mungu anasema Mungu.
We sikia nikwambie kuhusu jambo la kusema pesa nini.
Hauwezi ukaniambia sikia nikwambie, lazima naweza kupaukisha leo hapa. Utambue ya kwamba pesa ambayo unakula sio ya kwako mzee wangu. Kwa kweli ina hasara.
Sasa zilifika aje kama si za kwangu?
Na pesa ya dhulma huwa haendelei, haidumu mzee wangu.
Zile zimekuja ni pesa zangu mimi.
Na iko siku ni pesa zako. Ni pesa yako ya wapi wewe? Unajua kama ni pesa ambayo ilikuwa kumlipa kijana. Taarifa zote tunazo kwa mkono watu. Hapo kwa mkono hapo.
Sasa nakwambia sema madogo.
Sawa mzee, mimi namaliza.
Kijana alinipa pesa, anampenda binti wangu shule.
Sio za kwako mzee, wewe ulikuwa na amana ya watu, ulipe amana ya watu.
Walinipa ili nirudishe.
Akili tamaa zako kama vile fisi inaona mfupa inaanza kutoa macho, ndio tamaa yako wewe.
Pesa hazirudiani.
Sawa, akili nakwambia hivi, na nakwambia hivi kumalizia, mwisho wa ubaya ni aibu. Iko siku hiyo upara utaoka, huyo iko siku upara utaoka majani. Mtu anapenda pesa kama vile mtoto majani kabisa.
Upara wote majani au nywele kwa pesa.
Mtoto majani. Na kwa heri mtu akishakuona hivyo anataka una ubusara, kumbe hauna ubusara huyu hata umoja.
We nenda bwana, mweka mmeshindwa, kama mmeshindwa huko namna ya kumiliki.
Wende huko mzee, tamaa kama vile fisi wewe. Mzee mbaya sana.
Wewe sasa mwanamke amewashinda aje?
Mzee mbaya. Wewe na mchawi bora mchawi.
Mwanamke amewashinda aje?
Na upara.
Tumetoka hapa mnakwenda, sisi tunampenda.
Kwa heri toka mbele yangu huko.
Nenda. Unakuja tu vimba vimba hapa. Kwa mzee Amrani nadhani mchezo. Ulishona mtu akatapika aliyokula. Utakuwa uko mgonjwa au uko mzima? Na mbwa achiaje jamaa yake mfupa, haiwezekani. Kama mko mnajileta leta tu mnakuja mbio mbio. Mwende kule.
Lazima rafiki yangu, sina raha ndoa yangu, mambo yashaanza kubadilika. Yaani babangu zile hela zenye walimpaga nabakia nasikia eti hakuwalipa kwa kina Ayman. Sasa nasikia aibu, sijui kama ni kweli, na babangu nikimtafuta simpati, na shangazi nilimtuma naona hanipatii jibu, sijui vya kufanya, na kwa sasa sina raha, sijui hata vya kufanya. Rafiki yangu, naweza kuniambia nifanye nini?
Unaona kana wewe na uko makosa.
Makosa yako wapi?
Sasa aje mtu anakuambia umpigie baba umuulize afu unaenda kumwambia shangazi.
Babangu namtafuta simpati, ndo sababu.
Haumpati aje sasa?
Sijui, labda kwa juu ya uzee kutafutana, alifinyafinya msimu yake akajikuta ameniloki. Juu kila nikimtafuta simu yake haipiti.
Acha nikwambie sasa kitu.
Na vinanitia wasiwasi sana.
Acha sasa nikwambie kitu. Mimi nawaza cha kufanya, Shumi. Kwa nini usiende nyumbani kumwangalia nyumbani baba, labda ukute mimi sivielewi. Aje tu mpigie simu mkose.
Mume wangu hawezi kuniitikia kwenda nyumbani. Nilimwambia kila siku niende nyumbani, anakataa.
Sasa utajua je iliendekaje kama hauendi kumuona nyumbani.
Si ndio maana nilikuwa nimemtuma shangazi ili nisikie ataniletea jibu gani.
Shumi, funguka mkichwa. Shangazi yako mwenyewe utakuta na mambo yake, ndio maana utakuta hata kumwambia hata mzee.
Shangazi hawezi kufanya hivyo. Namwamini sana shangazi. Lakini ndoa yangu inaenda vibaya. Tunashona kila siku kila siku hela baba. Yaani sijui atanifanya nini.
Mimi ishakwambia. Si umekuja kuniomba ushauri? Cha kufanya wewe kama utaacha kumwambia mume wako kama unaenda kule kumuona mzee, wache kumwambia juu hata kuruhusu uende muone mzee umuulize hela ulipana au kupana. Sio tu ya masimu ile ya kukublock au kufanya nini, utakuta hata ile ni mawazo yangu. Utakuta hata hiyo simu kuna mtu mwenyewe alichukua akakublock. Sijui lakini ila pamoja na yote mzee wako anatia aibu vraiment.
Mimi mwenyewe nasikia aibu. Kila siku kero kero.
Anakuzalilisha ujue.
Tufanye aje sasa ndo?
Au sio kosa lake. Hapo utakuta sio kosa lake.
Nami ndo nawaza.
Wacha kufanya sawa upande uende.
Unaona je nishindikize siku nitaenda nikupitie.
Kakaangu dada.
Mwombe ruhusa hawezi kukataa. Si unajua.
Unajua kama nikimwomba ruhusa tutumikishe akili. Nikimwambia kaka ni rafiki ya mume wako atamwambia.
Basi tufanye kama vile tunaenda kazi.
Labda tena afanye hivi. Fuatani kushindikiza. Mimi nitamwambia kakaangu anaenda kazi. Alafu nije kupitua twende. Ila usimwambie mume wako.
Siwezi kumwambia sababu na hamu ya kujua chenye kimemkuta baba.
Maskini.
Acha niondoke mimi nikamwone mume. Ngoja nimwandalie na chakula.
Aya. Nenda baba upambane na nenda mama upambane na ndoa yako. Pole sana eh.
Na
Moja ya vitu ambavyo naweza nikakwambia, cha kwanza ni kukushukuru kwa muda ambao umenipatia kwa muda huu.
na
Sawa. Alafu kingine na nikuombe radhi kwa nyakati zote ambazo zilitokea kati yangu mimi na wewe. Unajua leo hii nimegundua ya kwamba binadamu ndio wanafanya binadamu wengine kuonekana wabaya, lakini kwenye huu mzunguko wa mapenzi tumekaa kama watoto wakiwa shuleni, wakiwa kumstari, kila mtu anamtizama mwenzake nyuma, hakuna anayemtizama mwenzake. Mtu ambaye anawatizama macho kwa macho ni mwalimu aliyesimama kule mbele. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa nikimtizama mtu ambaye hanipendi, na ukinitizama wakati sikuoni. Tumekuwa kama vile watoto tupo kwenye mstari. Ila kwa sasa nimejielewa na nikuombe radhi kwanza kwa nyakati zote. Nimeelewa kwamba sehemu sahihi ambapo ni tulizo ya moyo wangu ni kwako. Nakuomba unisamehe, tusahau yote yaliyotokea, basi tujenge ajayo mama.
Oh, mimi kiukweli sikuwahi kukukasirikia weye, eti nijisikie vibaya kwa yale ambayo ulikuwa unanijibu au unanifanyia au unaninyima muda wako, kwa sababu mimi wewe ni mtu ambaye nimekupenda kwa mara yangu ya kwanza. Pamoja na yote unijibu vibaya, wende usitake hata kunisikiliza. Nilikuwa sijali kitu kama hicho, sikuwahi kabisa kunongoneka moyoni niseme huyu mtu sijui hivi na hivi. Nilikuwa tu nakuombea tu mazuri kwa sababu najua mtu ambaye unampenda. Sikuwahi kweli kukufikiria vibaya.
Kweli unaniongopea tu ili nifurahishe.
Jisikie huru kwa hilo kabisa, hata siku moja. Hapana, sikuwahi hata siku moja.
Nashukuru sana, nashukuru sana kusikia hivyo, wala nilikuwa sitegemei.
Basi niambie, umenisamehe tu. Tu.
Kukusamea, yani nakwambia nimekusamea, nilikusamea hata haujaniomba msamaha.
Ndio, yani namaanisha tu.
Sikuwahi kuweka moyoni.
Basi tuwe kwenye mahusiano mimi na wewe sasa.
Eh? Mi nahisi huku nanitania au nataka au naongea natoa moyoni au ni juu kuna mtu amekusumbua, amekukosesha raha, unataka tu kujifariji kwa kuniambia kitu kama hicho, lakini usitanie kitu kama hicho juu mimi unajua wewe mwenyewe muda mrefu nilikuwa nahitaji kitu kama hicho. Sasa sijui katania kwangu.
Hapana, unajua mambo ambayo yamenikuta ni mambo makubwa sana ambayo hayawezi akaniruhusu kuingia kwenye mahusiano bila kutarajia. Lakini kama nachukua nafasi ya kukwambia haya na nikawa nimekurudisha sehemu hii hii, labda nikukumbushe tu kidogo.
Na
Kumbuka siku ya kwanza umenitamkia neno na kupenda, tulikuwa tumesimama sehemu kama hii na ilikuwa hapa hapa. Ndio maana nimesema isiwe mbaya, nami nikaja kukupatia jibu kwa sababu ulipo niomba ulikuwa hapo na ulikuwa unasubiri kama nitakupatia jibu hapa hapa. Basi nilipenda leo hapa.
nashukuru sana
Mimi nakupenda kiukweli, sitaki nikuchezee.
kweli. Ni jambo la furaha, yaani toka tumejuana leo ndo mara ya kwanza unaniambia jambo ambalo linanifurahisha. Hapo ungekuwa na uwezo wa kutizama moyoni, nina furaha yaani haijawahi kutokea maisha yangu toka nazaliwa kweli.
Labda tumshukuru tu Mungu.
Furahi sana.
Mungu ndo alipenda tu yawe hivi, alipenda tu mahusiano yetu yakuwe na yapitie kwa nyakati hizi na hizi.
Na Mungu akipanga hakuna wa kupangua, labda muda ulikuwa hujawadia, ni huyu huyu.
Basi na imani kwamba tutafurahishana kwenye haya mahusiano ya mpya.
Nashukuru sana kabisa, kama hautokuja kunichezea unidanganye, kiukweli nashukuru sana.
Ushaona mimi namchezea mtu? Mimi ndo wanachezea kila siku.
Pole sana, tusirudi kwa hayo, tujenge mautamu yetu, tujenge mapenzi yetu kuanzia sasa, afu usahau yale ambayo yamekutukia.
Nakushukuru. Nakupenda sana.
Nami pia nakupenda.
Basi mimi nikuahidi kwamba nitakuja kukutazama magharibi. Acha niendelee na kazi leo, si ndio?
Sawa sawa, inshallah.